Mtazamaji wa UoI TV, ni asubuhi njema kabisa. Karibu katika kipindi cha Sports Corner uweze kujua mengi zaidi kuhusiana na habari za kitaifa, kimataifa, tetesi na sajili mbalimbali. Hapa mezani sitokuwa peke yangu, mimi ni Masabo Hubela, lakini pia nitakuwa na wachambuzi wangu mahiri kabisa, Agrey Yeremia na Rashidi Asumani. Karibu tuungane pamoja mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Mpendwa mtazamaji wa UoI TV, tukianza moja kwa moja katika habari za kitaifa, hii leo tunaangazia katika timu ya Geita Gold ambayo imekuwa ikiondokewa na wachezaji wake kwa mara kwa mara. Rashidi Asumani, jambo hili likoje?
Timu ya Geita Gold tumeona kwa hivi karibuni imekuwa ikiondokewa na wachezaji wake takriban 7 mpaka sasa, lakini sababu ambazo zinasemekana klabu hii ni ukata wa mishahara, ambapo mdhamini mkuu ambaye alikuwa anahusika katika sajili zao, mgodi wa GGM Geita Gold Mining, anataka kujitoa kwa sababu katika ligi yetu vilabu vingi vimekuwa haviuzi katika biashara. Simba na Yanga ndio wanaokuwa wanauza, ambapo wanawekeza. Sasa mgodi wa Geita Gold umeona kwamba tunawekeza lakini hakuna return yoyote tunayoipata katika mpira. Kwa hiyo wameweza kujitoa, ndio maana tunaona wachezaji wengi wanaondoka kwa sasa hivi.
Naam, lakini tukisalia hapo hapo katika Geita Gold, je, wanavyoondoka wale wachezaji saba walivyoondoka hadi saizi hali ya timu hiyo ikoje?
Kwa kuwa ligi bado haijaanza na dirisha la usajili bado lipo wazi, tutegemee lolote, wanaweza wakasajili wengine ambao, ila inakuwa ni swala ambalo ni la kugambo. Huwezi ukajua kama kikosi kitakachokileta wataelewana wachezaji au la. Ila tunaona katika historia hii sio klabu ya kwanza, hata klabu ya Young Africans kwa miaka ya nyuma ilishawahi kuwatokea ambapo nyota wao waliondoka asilimia kubwa na kwenda kuanzisha klabu nyingine inayojulikana kwa jina la Pan Africa. Lakini wao walipandisha vijana kutoka timu zao za vijana Yanga Kids, ambapo walikuja mastaa kama Lunyamila na walifanya vizuri sana. Lakini tuone kwa upande wa Geita Gold itakuwaje.
Naam, shukrani sana Rashidi Asumani. Tukisalia hapa hapa katika habari za kitaifa, tunaangalia katika tuzo ya NBC Premier League msimu wa Disemba, ambapo tunaangalia mchezaji wa Yanga, mchezaji wa Simba Sports Club Chama akiwa amechukua tuzo ya mchezaji bora. Agrey, unahisi na Chama amewezaje kuwa mchezaji bora na kuchukua tuzo wakati walikuwa wachezaji zaidi walioweza kufanya zaidi yake?
Chama alistahili kupewa tuzo hii ya Disemba kwa sababu naangalia jinsi gani ameonyesha uwezo mkubwa katika ligi hii katika mwezi wa Disemba, maana ameweza kufunga magoli mawili, lakini pia ameweza kutoa pasi za mwisho za magoli pasi 5. Kwa hiyo ukijumlisha kwa pamoja, kwa hiyo amehusika ni magoli 7. Ni mchezaji pekee ambaye tumejaliwa kuwa naye katika NBC Premier League na anaonyesha ubora wake na anazidi kutuonyesha utofauti wake. Maana tumemzoea Chama ni mtu ambaye kuingia katikati, lakini msimu huu Chama naona amebadilika kwa kiasi kikubwa. Chama tulizoea, tulishajiwekea perception zetu kwamba Chama hana speed, hawezi kumove na kwenda sehemu nyingine, lakini sasa hivi Chama anaweza kutokea pembeni, anaweza kutokea kulia, let's say katikati, anaweza kurudi nyuma kuisaidia timu kukaba, lakini kuanzisha mashambulizi. Kwa hiyo unaona Chama kuna wakati anazunguka uwanja mzima, anaonyesha ubora wake na anasaidia timu ili kuweza kupata matokeo.
Na kwa upande mwingine hapo hapo kwa Chama, unahisi katika kuangalia mchezaji aliye bora na kumpatia tuzo, ni vigezo gani vingine waliweza kuviangalia zaidi ukienda nje ya hivyo ulivyovielezea?
Ugawaji wa tuzo NBC Premier League huwa anaangalia vigezo vingi. Kama inaweza ikatokea msimu mwezi mmoja mchezaji ameonyesha ubora tofauti na wenzake. Let's say mchezaji au Fiston Mayele au wachezaji wengine wameonyesha ubora, maybe wanaisaidia timu, wanafunga magoli mengi ili kuweza kuisaidia timu kuweza kupata matokeo katika zile mechi muhimu, lakini mechi zingine za kawaida. Lakini pia wanaangalia mchango tena, mchango mkubwa zaidi, mchango wa mchezaji.
Wa mchezaji.
Na kama mnavyoona Chama sio kama anafunga magoli mengi, lakini ametoa pasi za mwisho za magoli ambazo ni nyingi. Maana ukijumlisha kwa pamoja magoli aliyofunga mawili katika mwezi Disemba na kujumlisha pasi za mwisho 5, kwa unapata amejumuika katika magoli 7. Kwa hiyo wameangalia vigezo hivyo na wameweza kumpa na wameweza kuwapiku wachezaji kama John Raphael Bocco ambaye alikuwa wakiwania tuzo hii pamoja na Fiston Kalala Mayele ambao waliweza kufanya vizuri katika mwezi huu, lakini Chama amewapiku wachezaji hao kwa sababu ameonyesha ubora wa kuweza kutoa pasi za mwisho za magoli.
Naam, shukrani sana Bwana Agrey. Lakini tukisalia hapo hapo tunaangalia kocha bora katika msimu huu huu ni kutoka katika Timu ya Simba Sports Club ambaye ni Juma Mgunda, lakini na yeye hatuelewi naye amekizi vigezo vipi hadi anakuwa kocha bora katika msimu huu.
Kocha bora haitofautiani sana na mchezaji bora. Kocha bora inategemea ameisaidia timu yake, amewezesha timu yake kufanya vizuri katika mwezi huu. Na kama ukiangalia Juma Mgunda katika michezo mitano ya mwezi Disemba ameweza kupata ushindi katika michezo minne, lakini ameweza kutoa sare katika mchezo mmoja dhidi ya Kagera Sugar. Kwa hiyo unaangalia jinsi gani Juma Mgunda alivyochanga karata zake mwezi Disemba na kuweza kuchukua pointi alama nyingi katika kipindi hiki katika mwezi Disemba. Kwa hiyo unaangalia NBC wanaangalia uwezo gani wa kumpa kocha bora mwezi huo kutokana na ubora wake alioonyesha. Na ukiangalia alioingia nao katika fainali kuwania tuzo hiyo ni pamoja na Hans van Pluijm ambaye ni kocha wa Singida United pamoja na Nasri Nabi. Nasri Nabi ameweza kufanya vizuri, lakini kuna baadhi ya michezo hakuweza kuwa kwenye benchi la ufundi kutokana na kupewa adhabu ya kadi ambayo iliweza kumfanya ashindwe kupata tuzo hiyo. Lakini pia Hans van Pluijm katika michezo mitano ameweza kushinda michezo minne, lakini ametoa sare mchezo mmoja, amefunga mchezo mmoja. Kwa hiyo ukiangalia kwa kiasi kikubwa Juma Mgunda ameweza kudeserve kuchukua tuzo hii katika mwezi Disemba.
Naam, shukrani sana. Katika habari hizo za NBC Premier League palipatikana tena meneja wa uwanja Rashidi.
Na
Tuelezee kuhusiana na meneja wa uwanja alipatikanaje na yeye pia waliangalia vigezo vipi au alifuzu vipi hadi kuwa meneja bora wa uwanja.
cha kwanza kabisa tuzo hii TFF walianzisha kwa madhumuni makubwa ya kuhamasisha utunzaji wa viwanja, ambapo kwa kipindi cha nyuma viwanja vingi vilikuwa havipo katika ubora sahihi, hivyo walivyoanzisha kwa ajili ya kuwapa motisha. Yeye anapatikana kutokana na pitch ya uwanja husika inapokuwa katika hali nzuri na mazingira ya nje. Kwa hiyo wao wanapoenda kuangalia vile vigezo ambavyo nje ya uwanja inakuwaje, mazingira ya uwanja huo katika upande wa usafi na usalama wa vitu na sehemu husika ambayo inatumika kuchezea mpira, je, ina mapungufu gani? Kwa hiyo katika uwanja wa Manungu tunaona katika mechi ya Yanga uwanja ulikuwa katika hali nzuri, nyasi zinavutia, ilikuwa inaweza kusaidia mpira kuchezeka tofauti na miaka ya nyuma. Kwa hiyo lazima kwa kipindi hichi cha mwezi Disemba wampe yeye kutokana na mechi iliyochezeka pale.
Naam, shukrani sana mpendwa mtazamaji wa UoI TV, tupate mapumziko mafupi na tutakaporudi tutakuwa na habari za kimataifa. Naam, na baada ya mapumziko hayo na hapa moja kwa moja nakupeleka kule nchini Uingereza ambapo tunaangalia michuano ya Carabao ikiwa inaendelea, na jana kuna mechi kali kabisa zilizopigwa usiku wa jana ikiwa ni Manchester United dhidi ya Charlton ambapo Manchester United aliweza kuibuka na ushindi wa goli 3. Goli la kwanza likipatikana dakika 26, la pili dakika ya 90 na la mwisho dakika ya nyongeza ya 94. Agrey, nikigeuka upande wako, nahisi mechi ya jana umeangalia, si ndio? Unahisi hii timu nyingine wamefeli wapi hadi wanaweza kuondoka bila ushindi wowote?
Unajua, unaweza kusema sio kama amefeli au walikubali moja kwa moja. Unajua katika mchezo wa mpira wa miguu ni kama mbio za riadha. Unapokutana na mpinzani ambaye amekuzidi uwezo au kimfumo zaidi, kwa hiyo lazima utakutana na dhoruba kubwa. Ila kinachotarajia pale ili kuweza kupata matokeo ni uwezo wako wa kupambana, spirit yako ya kupambana inaweza kusaidia kupata matokeo. Lakini ukiangalia katika mchezo wa jana, Erik ten Hag sio kwamba alianzisha full mkoko ambao tumeuzoea ile timu ambayo inacheza kila siku, lakini jana ameweza kupumzisha baadhi ya wachezaji ambao anategemea katika Premier League. Na maana ukiangalia jana katika safu ya washambuliaji unaona Garnacho, Anthony Elanga pamoja Anton walianza katika safu ya ushambuliaji, lakini ukiangalia katika safu ya kiungo alimwanza bwana mdogo Mainoo pamoja na kina Scott McTominay. Jana ameweza kupewa nafasi hiyo kuweza kuonyesha uwezo wake, lakini pia Fred. Lakini kurudi kwenye safu ya ulinzi ni wachezaji wale ambao wanawatumia, kwa sababu ukiangalia Manchester United sio kwamba wana wachezaji wazuri katika safu ya ulinzi, lakini pia Erik ten Hag bado ana uhitaji wa walinzi wengi ili kuweza kuimarisha katika kikosi chake. Maana ukiangalia katika kikosi cha ulinzi ameanza na fullback wale wa kina Tyrell Malacia pamoja na Dalot, katikati akisimama Harry Maguire pamoja na
Lisandro.
pamoja na Lisandro Martinez. Kwa hiyo ukiangalia kwa kiasi kikubwa kocha Charlton Athletics aliingia katika mchezo huo ili kuweza kujizuia zaidi kwa heshima Manchester United, lakini unapozuia mapema kwa heshima wapinzani mapema, kwa hiyo unawapa fursa ya wapinzani wao kuweza kushambulia na kuweza kupata matokeo, na ndicho kilichotokea. Japokuwa kipindi cha kwanza Charlton Athletics walijitahidi kwa kiasi kikubwa na kuweza kutokuruhusu magoli mengi, lakini unaangalia jinsi gani, unajua Manchester United wana wachezaji ambao ndio ni wadogo, lakini wana ile quality ambayo unaisema ni future ya baadaye Manchester United. Ukiangalia kama Garnacho ndo alikuwa mwiba mkubwa sana katika klabu ya Charlton Athletics, maana ameweza kutengeneza nafasi nyingi na kuweza kuwasaidia wachezaji wengine kuweza kupata matokeo.
Naam, shukrani sana Rashid Asumani. Katika mechi ya jana, mfumo katika kipindi cha kwanza na cha pili, uliona mfumo wa uwanjani ulikuwa ukoje?
Kwa upande wa Manchester United wao walianza na mfumo wa 4-3-3, lakini ilienda ikibadilika ambapo baada ya kuumia Dalot na kuingia Aaron Wan-Bissaka ilibidi abadilishe mfumo na kwenda kucheza na mabeki watatu na viungo wanne, ambapo tuliona Wan-Bissaka alienda kucheza beki namba 2, Maguire akacheza katikati na Lisandro akabidi atanue pembeni. Hii vile vile Marashi akabidi aongezeke katika safu ya kiungo akiungana na kina Scott na Fred ili waweze kuzuia, ambapo akawa wanazuia kwa wachezaji saba na kushambulia kwa wachezaji saba kwa kipindi hicho. Lakini kwa upande wa kipindi cha pili ilibidi abadilike tena kwenda kucheza na mfumo wa 3-5-2, ambapo ilibidi amuingize mtu kama namba 10 ambaye alikuwa anasimama pale juu Eriksen, ambaye aweze kujenga mashambulizi na kwama katika ule mfumo wa winga ambao wanatumia kipindi cha kwanza Antony na dogo ule kijana wao Garnacho. Na alipokwenda kwenye mfumo wa 3-5-2 tulimwona akimuingiza Rashford katika sehemu ya namba 9 ambayo ilisaidia zaidi kuwatanua mabeki wa Charlton ambao walikuwa wamekaa nyuma kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo alipoongezea striker ilikuwa ni rahisi kwake yeye kuwafungua wale mabeki, tofauti na kipindi cha kwanza ambapo alikuwa anaitumia spidi sana, lakini wachezaji wa Manchester United walikuwa wana utoto mwingi wanapofika katika third ya mwisho ya kushambulia.
Naam, shukrani sana. Lakini umezungumzia sana Manchester United, hatujaangalia Charlton yenyewe, hali mbinu walizozitumia baada ya kufungwa zile goli mbili kabla hawajapata zile dakika za nyongeza, hali ilikuwaje? Mbinu zipi walianza kuzitumia katika kipindi hicho cha pili?
Katika kipindi cha kwanza waliingia nao na mfumo wa 4-3-3, lakini wanapofika uwanjani kama kocha unabidi uangalie mpinzani wako amekujaje, ila walibidi wabadilike haraka kwenda kwenye mfumo wa 4-4-2 ambapo walikubali kukaa nyuma na kutumia counter attack, lakini walikuwa hawana ufanisi katika hizo counter attack walizokuwa wanakutana nazo mara nyingi. Mara nyingi tulikuwa tunaona wakikutana na mabeki wa Man U, lakini wanapofika katika sehemu ambayo kufanya maamuzi nini kifanyike walikuwa wanashindwa. Kwa hiyo wao waliingia na mfumo wa 4-4-2, lakini waliamua kukaa nyuma, ambapo unapokaa muda mrefu nyuma unahitaji sifa. Ndio maana katika mpira wa miguu kuna baadhi ya watu wanasifiwa kama Jose Mourinho kutokana na yeye kuwa mzoefu kufundisha katika mfumo. Unapokaa muda mrefu nyuma, unatakiwa uwe na roho ngumu ya kuweza kuhimili mashambulizi yanayokuja mbele yako. Walicheza kwa kipindi kirefu, lakini walishindwa kuhimili, ambapo walibidi walichoka na kuanza kuruhusu magoli.
Naam, shukrani sana. Tukiangazia hapo hapo katika michuano hiyo, lakini kuna mechi nyingine tena ilipigwa dhidi ya Newcastle na Leicester, lakini tunaona Newcastle aliweza kumpiga goli mbili, yule akaondoka bila ushindi wowote. Karibu Agrey.
Mchezo wa Leicester pamoja na Newcastle, Leicester akiwa ugenini. Mimi niseme kuwa Leicester kwa msimu huu, toka msimu umeanza English Premier League, hata ukiachana Carabao Cup, Leicester msimu huu hawana ule ubora ambao tumeuzoea katika misimu mitatu iliyopita, kwa sababu naangalia Leicester ilikubali kuachana na wachezaji wengi. Ukiangalia katika safu ya ulinzi waliondolewa na Peter Schmeichel ambaye ni kipa ambaye aliwapa taji ya Premier League misimu minne iliyopita, lakini wameshindwa kumbakisha na kuweza kuendelea naye katika msimu huu. Lakini pia kuna baadhi ya wachezaji muhimu ambao wameweza kuondoka katika klabu ya Leicester, na sasa anachokifanya Brendan Rodgers anatafuta jinsi gani ya kuweza kuitengeneza timu tena upya ili kuweza kuleta ushindani katika mashindano tofauti tofauti. Na ukiangalia hata jana alianza na mfumo wa 4-2-3-1, lakini pia Newcastle alianza na mfumo wa 4-3-3. Hii mifumo ni kama inashabiana. Leicester unaweza kusema wameanza na 4-2-3-1, lakini namna wanavyocheza uwanjani ni kama wanaanza 4-3-3. Lakini Newcastle msimu huu naweza nikasema kutokana na uwekezaji mkubwa wa tajiri kutoka Saudi Arabia, ambayo ameweza kuongeza nguvu na kuongeza baadhi ya wachezaji ambao wanaweza kuisaidia timu.
Mm.
Ukiangalia kama mtu Kieran Trippier anafika kuisaidia timu kutoka Atletico Madrid, ambao akawa aliweza kuisaidia Atletico Madrid kuweza kuchukua La Liga msimu uliopita, lakini unaangalia jinsi gani saizi Newcastle inavyocheza. Yaani Newcastle saizi inavyocheza unaweza kusema ni kama ni timu kubwa ambayo ilipata mafanikio muda mrefu, lakini hivi sasa unaweza kuiona Newcastle ni timu ambayo tishio, ambayo inaiona kwa taswira kubwa, maybe msimu ujao tunaweza tukaiona kwenye michuano mikubwa ya UEFA Champions League.
Mm. Sasa hivi wanayumba.
Maana unaangalia jinsi gani jana kocha wao ameweza kucheza mfumo wa 4-3-3 ambao unamruhusu kila mchezaji kuweza kumove kwenda sehemu nyingine. Maana ukiangalia kuanzia beki mpaka kwenda mbele ni huu mfumo kama wachezaji wakiweza kupiki vizuri, kwa hiyo wanaweza kutumia vizuri.
Mm.
Maana ukiangalia wachezaji wengi wanakimbia, wanatoa pasi za haraka, wanafanya maamuzi haraka. Wakina Willock kutoka ametoka Arsenal amefika Newcastle, amebadilika, amekuwa mchezaji ambao ni kiungo ambaye ni mbunifu, ambaye anatoa nafasi kwa wachezaji wengine kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo ukiangalia hata kina Callum Wilson pamoja na Joelinton, kwa hiyo wanasaidia timu kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo ukiangalia jana Newcastle kwa jinsi walivyokuwa wanacheza, ni dhahiri shahiri walistahili kupata ushindi kwa sababu Leicester City saizi bado wanajitafuta, na ukiangalia hata kwenye English Premier League wapo kwenye hatihati ya kushuka daraja.
Mm.
Huenda kama Brendan Rodgers akatumia mwezi huu kuweza kupata wachezaji ambao wanaweza kusaidia timu ya Leicester City, basi anaweza kubaki katika ligi ya msimu ujao. Lakini kama ataendelea na kikosi hichi, basi tutakuja kuona, sitashangaa kama Leicester City msimu huu akashuka daraja na kuja kuiangalia msimu unaokuja wakishiriki katika Championship. Lakini niseme tu kuwa Newcastle msimu huu amebadilika kwa kiasi kikubwa sana.
Naam, shukrani sana mpendwa mtazamaji wa UoI TV, na hapa tuungane moja kwa moja na Jacqueline Francis katika makala ya michezo na burudani.
Mbio ni nyenzo muhimu katika mpira wa miguu, na ukitaja orodha ya wachezaji wenye mbio na uwezo mkubwa wa kukimbia, basi huwezi acha kumtaja Gareth Bale. Ni nani huyu Bale na alifanya nini kupitia mbio hizi ambazo anasifika kuwa mmoja wa wanamichezo wenye mbio kubwa katika historia ya mpira wa miguu duniani? Basi acha nikupatie historia yake ili uweze kumjua kiundani zaidi kuwa alifanya nini katika historia ya mpira wa miguu duniani. Bale amezaliwa mwaka 1989 tarehe 16 nchini Wales katika mji wa Cardiff na wazazi wake Frank ambaye alikuwa ni msimamizi wa shule pamoja na mama yake Debbie Bale. Baada ya kufikisha miaka 9 akiwa shule ya msingi huko Whitchurch, alionekana na mawakala kutoka klabu ya Southampton akiwa anacheza mpira katika moja ya mechi hapo shuleni. Alijiunga katika shule ya sekondari Whitchurch High School na kupata nafasi ya kuwa mmoja wa wanariadha waliokuwa wakifanya vizuri. Anasema akiwa na miaka 14 alikimbia mita 100 kwa sekunde 11.4 na mwalimu wake Jean Morris alimkataza Bale kutumia mguu wake wa kushoto kutokana na uwezo wake mkubwa wa kucheza mpira wa miguu. Akiwa na miaka 16 tu, Bale aliisaidia timu ya chini ya umri wa miaka 18 kushinda kombe la Cardiff na Vale Senior Cup. Kipindi cha kiangazi, Bale aliondoka shule mwaka 2005 akiwa miongoni mwa wanafunzi waliokuwa na alama kubwa na kupata tuzo ya kuwa mwanafunzi bora aliyejihusisha vyema katika michezo shuleni. Na mwaka mmoja baadaye, Gareth Bale anaingia rasmi katika kikosi cha Southampton na kuingia katika rekodi ya kuwa mchezaji mdogo wa pili kucheza baada ya Theo Walcott. Wote walikuwa na umri wa miaka 16 na walipishana siku tu. Mchezo wake wa kwanza ulikuwa dhidi ya Millwall ambapo Southampton alishinda mabao 2-0. Goli lake la kwanza alifunga foul dhidi ya Derby County na ndio ulikuwa mwanzo wake mzuri katika maisha yake ya soka. Hapo sasa, kila kona Uingereza watu walijua ujio wa kijana mdogo ambaye ana uwezo mzuri wa kupiga foul pamoja na mwendelezo wake mzuri wa kufunga foul na kupatiwa jina la Free Kick Specialist. Alifunga tena dhidi ya Coventry City, West Brom, Sunderland, Hull City pamoja na Norwich City. Disemba 2006 alishinda tuzo ya BBC Wales Young Personality Player of the Year na mwaka 2007 alipata tuzo ya mchezaji bora kijana. Hapo ndipo vyombo vya habari nchini Wales, Uingereza pamoja na duniani kote vilipoanza kutangaza jina la kijana mdogo ambaye ameonyesha kiwango kizuri zaidi ndani ya Southampton.
Mei tarehe 25 mwaka 2007 alisajiliwa katika klabu ya Tottenham Hotspur kwa mkataba wa miaka 4 na dau la euro milioni 10. Mchezo wake wa kwanza tu ndani ya Spurs alipata majeraha na kumweka nje mpaka aliporejea katika mchezo wa Manchester United na kufunga goli la kwanza dhidi ya Fulham na kuendeleza kufunga kwa faulu dhidi ya Arsenal na Middlesbrough. Maisha yake ndani ya Spurs yalitawaliwa na majeruhi mengi, ikiwa alikosa michezo mingi akiwa anauguza majeraha yake. Juni 2009, Bale alifanyiwa upasuaji wa goti na kukosa miezi miwili ya mwanzo pamoja na pre-season nzima ya timu. Baada ya majeraha kumsumbua sana, alikuja kupata nafasi kikosini katika mchezo wa FA dhidi ya Peterborough na mchezo wa pili dhidi ya Fulham 2010 kwa ujumla. Kiwango chake kiliendelea kuimarika baada ya kuwa mchezaji bora wa raundi ya kwanza baada ya kufunga dhidi ya Arsenal, mahasimu wao wakubwa, kufunga tena dhidi ya Chelsea na kushinda mchezaji bora wa mechi, na ndipo alipochaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Aprili mnamo mwaka 2010. Alipatiwa tena mkataba wa miaka 4 baada ya kuiwezesha Spurs kucheza mashindano ya mabingwa Ulaya mwaka 2010 hadi 2011. Aliendelea kuwa na fomu nzuri ndani ya Tottenham Hotspur na ndipo Real Madrid ilipovuta nyavu na kwenda kumnasa Bale nchini Uingereza. Tarehe 1 Septemba mwaka 2013, Bale alisajiliwa na Real Madrid kwa mkataba wa miaka 6 kwa dau la euro milioni 85, ikiwa amevunja rekodi ya saini ya Cristiano Ronaldo kutokea Manchester United ambaye alisajiliwa kwa dau la euro milioni 80. Msimu wake wa kwanza ulitawala kwa majeruhi mengi akiwa hakufanikiwa kucheza michezo mingi, na hata hivyo alifanikiwa kuingia ndani ya kikosi baada ya majeruhi yake kupungua kwa ujumla. 24 Mei 2014 alifunga goli dakika 110 katika dakika za nyongeza dhidi ya wapinzani wao Atletico Madrid katika fainali ya mabingwa Ulaya na kuwa mchezaji wa kwanza kufunga goli katika mashindano ya UEFA kutokea Wales. Mwisho wa msimu alimaliza akiwa na magoli 22 na asisti 16 kwa msimu mzima akiwa na Benzema pamoja na Ronaldo. Aliendeleza kiwango kizuri na kuisaidia Real Madrid kutwaa kombe la FIFA World Cup baada ya kufunga bao la mwisho na la ushindi. Mwaka 2017 hadi 2021 ilikuwa ni mwaka ambao ulikuwa ni furaha pamoja na huzuni, kwani alipata makombe mengi kama kombe la UEFA, FIFA Club, Super Cup pamoja na makombe mengine mengi kwa ujumla. Hata hivyo hakuwa na mwisho mzuri ndani ya Real Madrid baada ya kukumbwa na majeraha mengi huku akiwa amepata nafasi finyu ndani ya uwanja kwa ujumla. Gareth Bale mnamo mwaka 2022 alitimkia Tottenham Hotspur kwa mkopo na kucheza kwa mafanikio baada ya kuisaidia timu kucheza mashindano ya UEFA Conference League, na baada ya kumaliza mkopo wake alitimkia klabu ya Los Angeles nchini Marekani na kushinda kombe la MLS. Ndipo tarehe 9 mwezi Januari mwaka huu alitangaza kustaafu soka akiwa na miaka 33 tu. Hata hivyo, ana mchango mkubwa ndani ya timu yake ya taifa ya Wales baada ya kuiongoza kucheza michuano ya kombe la dunia baada ya miaka 64 pamoja na mashindano ya Euro kwa ujumla. Historia yake ni kubwa kutokana na mafanikio yake makubwa aliyoyapata katika maisha yake ya soka, kwani hawezi kusahaulika kamwe katika historia ya mpira wa miguu duniani pamoja na nchini kwao Wales. Makala hii imesomwa kwako na mimi Jacqueline Francis.
Sana hii ilikuwa makala ya michezo na burudani kutoka kwa Jacqueline Francis, na hapa moja kwa moja tuungane naye Rashidi Asumani katika tetesi za michezo na burudani.
Upande wa kitaifa, inaripotiwa klabu ya soka ya Yanga ipo mbioni kumalizana na mshambuliaji wa klabu ya Power Dynamo Kennedy Musonda, raia wa Zambia, kwa mkataba wa miaka 2, ambapo mwanzoni ilikuwa inaripotiwa kuhusishwa na wapinzani wao wa Kariakoo, klabu ya soka ya Simba.
Na tuhame hapo twende moja kwa moja katika upande wa kimataifa ambapo inaripotiwa klabu ya soka ya Chelsea imekwisha malizana na nyota wa Ureno na klabu ya Atletico Madrid Joao Felix, ambapo inasubiriwa vipimo vya afya ili aweze kutambulishwa kuitumikia klabu hiyo kutoka darajani. Vile vile inaripotiwa klabu ya soka ya Arsenal imepeleka ofa nyingine katika klabu ya Shakhtar kwa ajili ya kumsajili winga wao machachari Mudryk, ambapo klabu hiyo ya Shakhtar imeripotiwa kuhitaji zaidi ya paundi milioni 100 ili waweze kumwachia nyota huyo katika dirisha hili la Januari. Pia tetesi zinasema klabu ya Manchester United imepeleka ofa katika klabu ya Besiktas kwa ajili ya kutaka kumsajili mchezaji wao Wout Weghorst, raia wa Uholanzi, kama pendekezo la mwalimu kocha Ten Hag. Nilikuletea tetesi hizi kwa leo ni mimi Rashid Asmani.
Shukrani sana. Hadi kufikia hapo sina budi kukushukuru wewe mpendwa mtazamaji wa UoI TV kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki, lakini pia bila kusahau wachambuzi wangu mahiri kabisa nilikuwa nao hapa, Aggrey Yeremia pamoja na Rashidi Asmani, tunasema bye bye. Lakini mpendwa mtazamaji wa UoI TV, tusisahau warusha matangazo moja kwa moja alikuwa Johnson Jumanne pamoja na Omar Kombo, lakini pia nyuma ya kamera alikuwepo Badru Kimaro, mimi ni Masal Kokubelwa. Mpendwa mtazamaji wa UoI TV unaifungulia kwa sasa, usisahau kusubscribe, like na kucomment.